Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Bibi Hamisa Mobetto aeleza kwa uchungu ni namna gani ambavyo maisha yake yamekuwa yakimuendea hovyo, na leo hii bibi huyu ameweza kufunguka na kusema kwamba kuanzia leo sitaki kuzungumza au kuongelea swala zima la mahusiano yangu ambayo yaliyoweza kupita. Nilishafunguka na nikawaambia kwamba sipo kabisa katika mahusiano na bwana mkubwa Aziz Ki. Sasa niwaeleze tu kwamba kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa kuweza kujifunza katika haya maisha na sio kuanza kukurupuka. Binafsi naumia sana pale ambapo watu wengi wamekuwa wakiniongelea vibaya kuhusiana na hichi ambacho kwa kipindi hiki kinachoendelea. Na pia nataka nikukumbushe ndugu yangu kwamba Aziz Ki ameonekana akimposti mwanamke mwingine na kumuita wife. Sasa kwa hili bwana, watu wengi wamebaki kuweza kubaki midomo wazi, kwani watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba huenda bibie Hamisa kwa kile kitu ambacho alichoweza kukizungumza sio kitu cha uhalisia. Lakini leo hii tumeweza kuona Aziz Ki mwenyewe ameamua kuweza kumtambulisha mwanamke wake mwingine, jambo ambalo watu wengi hawakuweza kutegemea hili, na wengi wao waliweza kufunguka haya na kusema kwamba kweli haisee, Aziz Ki alikuwa yuko sahihi kumwacha Hamisa Mobetto, kwani Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye anayependa mteremko sana katika maisha haya, hivyo hii ni haki yake kabisa ya yeye kuweza kupewa talaka. Na wengineo waliweza kusema kwamba yani kama movie kwa kweli, mimi hili jambo nashindwa hata niliongelee vipi, ila ninaamini kila kitu kitakuwa sawa katika haya maisha, na pia natamani kuweza kutambua na kujua ni namna gani ambavyo watu wamekuwa wakilichukulia hili swala. Hivyo nataka niwaeleze kwamba kuna vitu vingi tunatakiwa kuweza kujifunza katika haya maisha ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, na hii itakuwa funzo kubwa katika maisha, kwani watu wengi wamekuwa wakiongea vibaya kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki. Na pia tumeweza kuona ndugu, jamaa na marafiki wa bwana mkubwa Aziz Ki waliweza kuliongelea hili, kisha wakasema kwamba kwani kuna vitu vingi nimejifunza kwa bwana mkubwa Aziz Ki. Kwanza alikuwa si muongeaji kivile, lakini yeye binafsi aliamua kuweza kutekeleza ile ahadi ambayo aliyoweza kujiwekea, kwani mwanamke alikuwa anamuendesha sana kwenye masuala mazima ya ndoa. Kiukweli mpaka inafika kipindi sisi ndugu zake tunaamua kumuelekeza na kumwambia anatakiwa kuweza kufanya maamuzi ya haraka sana, kwani asipofanya hivi hichi kitu kitakuja kumkosti katika maisha yake yote. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona, lakini comment zilidondoshwa nyingi sana kuhusiana na bibi Hamisa Mobetto kwa makasiriko ambayo aliyokuwa nayo baada ya Aziz Ki kuweza kuposti picha ya mwanamke mwingine. Kuna moja kati ya comment ikisema kwamba makasiriko yamekuja, punguza makasiriko ili uweze kufurahia maisha. Wanasema siku zote ukimpiga chule teke ndio unamuongezea safari. Haya bidada, kazi kwako, pambana na maisha yako, mwenzio ndo kama huyo umeshaweza kuvuta, wewe si ulijikuta piskali. Bwana, hizo ndo comment za mashabiki kuhusiana na haya yote. Zipo nyingi, lakini mimi niseme kwa hiyo moja tu ambayo niliweza kusoma basi inatosha. Mimi nikusii kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.